Shukran sana mtazamaji, ukizidi tu kutangamana nasi kwa yanayojiri runinga KTN hapa. Kikao cha siku kimetuelimisha vizuri sana, utakubaliana nami, manake wengi mmekubaliana nami kutokana na jinsi mnavyoeleza kupitia maoni tofauti. Studioni nipo nao wageni wangu wa siku ambao wameongoza kikao hichi vizuri sana kutokana na maoni tofauti waliowasilisha. Tukiwa katika dakika za lala salama awamu ya mwisho, watakuwa wanatuelimisha hata zaidi, kwa hivyo usichoke kutazama. Basi upande wangu wa kushoto nipo naye Evelyn Ouma, ni mwakilishi wa walezi. Katikati tupo naye Esther Ngatho, afisa wa afya wakfu wa Action Foundation. Mwisho kabisa Brenda Yambo, wakili pale FIDA Kenya, ametusaidiana sana na yale yanayozunguka mipaka ya sheria. Kwa hivyo hapo awali Evelyn alikuwa anatujuza tu changamoto zinazowakumba kina mama walio na watoto walemavu, na si changamoto hivi hivi tu. Esther, mnatengeza nafasi gani za kuwasaidia kina mama aina kama Evelyn ndio wajihisi nyumbani, wasiogope, wakifukuzwa wana mahali ambapo tunaita safe houses wanapokimbilia?
Kwa shirika la Action Foundation tuko na program inaitwa CARE, Caregiver Awareness Resource Empowerment, ambao tunachukua wazazi kama Evelyn kutoka wakati ambao akiwa uko chini hajakubali hali ya mtoto wake. So jambo la kwanza ni kuelimisha mzazi, kwa sababu akitoka hospitali ataambua maybe mtoto wako ako na Down syndrome, mtoto wako ako na cerebral palsy, inaishia hapo. Akienda nyumbani hajui aanze wapi na cerebral palsy, hajaisikia kwa maisha yake yote, hajui Down syndrome ni nini, hajui autism ni nini. So jambo la kwanza ni kuelimisha mzazi. Unamwambia sasa mtoto wako ako na cerebral palsy. Cerebral palsy ni ugonjwa wa kupooza akili. Ehe, sasa tunafanya aje? Tunalea aje huu mtoto? Ataenda afanyiwe rehabilitation, hiyo ndio therapy. Anahitaji maybe vifaa za kukaa chini ama za kutembea za kumsaidia aweze kulearn hizo activities of daily living. Pia sasa tunaanza kutibu sasa mzazi. Akishaelewa hali ya mtoto wake na sasa anajua ni nini ambacho atafanya, kwa sababu pia ujuzi inasaidia. Nitapeaje huu mtoto wangu chakula? Evelyn aliongelea kuhusu blending. Kuna position gani ya kukula, kwa sababu pia haezi shikilia kichwa, haezi shikilia trunk, miguu iko sawa. So tunawafunza vitu kama hizo. Akishajua ambavyo anahitaji kufanya, anakuwa mzazi mwangalifu, kwa sababu sasa ako na ujuzi. Kisha sasa tunatibu mzazi huko ndani. Wewe kama mzazi, hii imekutendekea, unajihisi aje? Tunawasaidia pia na psychosocial support, aweze kutoka kwa hiyo phase ya denial, hiyo wakati wa kujilaumu, mimi ndio sikuenda hospitali wakati unaofaa, mimi ndio sikukula, oh, mimi ndio sikuenda kutembea. Unaona hiyo kujirudilia, kujilaumu. So tunamsupport psychologically, na pia tunawalink na wazazi wengine kwa vikundi hizo, na sasa ni care group, support groups za wazazi, wanakuwa pamoja, anaona kwamba sio mimi peke yangu niko na mtoto mlemavu, kuna rafiki yangu mwingine na mwingine na mwingine ambao wako na hiyo changamoto ya watoto walemavu. Wakiwa hapo pamoja, wanaweza kujadiliana masuala yao ambayo pia sisi hatuyawezi, si ndio? Kwa sababu kuna mahitaji mengi, mtoto anahitaji diaper, aende hospitali, transport ndio hiyo, shule ndio hiyo, kijamii wazee ndio hao wanawalaumu. Kuna kesi mingi tumesikia mpaka kwamba baba amekata insurance ya afya, lakini hataweka huu mlemavu, ataweka hawa wengine. Ama unapata baba akikuja nyumbani, baba wengi wanapenda kununulia watoto maybe yogurt, atanunua tatu, anaacha za huyu mlemavu. So pia tunawasaidia pia kuchukua hawa wazee beyond sasa kuelimisha wamama, pia baba, tunafikia hao baba za watoto.
Asilimia kubwa hujitokeza kina baba.
Wanajitokeza kwa sababu mara mingi maneno ya ulemavu ni kutokuwa na ujuzi.
Wakati ambayo tumeaddress hizo myths and misconception, tunakwambia haukurogwa, si mtu alikuangalia vibaya, si eti kwa sababu uliita mama yako jina na hakuwa anataka kuitwa. Tunakueleza si hivyo, scientifically hivi na hivi ndio ilitendeka. Wakati mtu amejua na amejua kiini ya changamoto ya mtoto wake, anaweza kuaccept. Na tunaweza kuambia, ukiuliza hawa mama, wale baba ambao tumekuwa nao kwa program wamekuwa bababa tofauti sana, au ndio ambao wanatetea haki za watoto wao. Mtoto anasema kwa ploti mtoto wake atoke acheze, si wa kufichwa kwa nyumba, kwa sababu sasa hiyo information tumewapatia. Na tuko hadi na kitabu ya kina baba inaitwa Tuwalinde, kwa sababu jukumu la baba ni kulinda watoto. Na hizi vitabu ziko kwenye website ya The Action Foundation. Kama kuna baba pale ako na watoto walemavu, kuna kitabu hiyo inamuelezea mtoto wako ako na Down syndrome, ako hivi na hivi, utamsupport aje kule nyumbani hivi na hivi. Na katika hiyo kuelimisha wazazi tumeona imekuwa na matunda, kwa sababu ukiangalia mzazi kama Evelyn ako na agency, anaweza jiongelelea, anatetea haki za mtoto wake, na hiyo ndio the end result. Na katika hizo vikundi za wazazi tunawasupport pia zaidi ya psychosocial support, wanawezaje jimudu ki economically, waweze kuanzisha biashara zao ndogo ili waweze kumultitask. Maanake ukiambia mama aache mtoto wake mlemavu nyumbani, hapo inakuwa ngumu sana, kwa sababu namba hawaamini kuna mlezi mwingine anaweza kuwa kama yeye. Na ni ukweli, kwa sababu kuna mahitaji mtoto ako nayo na ni unspoken needs. Maanake mtoto hawezi ongea, it's a very unspoken need, lakini mama ye atajua ni wakati wa mtoto kulala, mtoto wangu anahitaji maji, mtoto wangu anahitaji. So tunawa empower economically through our street business program ili waweze kuweza kuanzisha biashara zao ndogo, na wakiwa bado kwa zile support group za wazazi, ni aje wanaweza jimudu financially waweze kuanzisha hizo VSLA. Pia tunawasaidia kupata access to loans kama wazazi, hizo pesa wanazitumia kuanzisha biashara. Na tumeona kwamba wakati umeempower kina mama, especially kina mama wa watoto walemavu, pia huyu mtoto maisha yake inabadilika, quality of life inabadilika kwa hiyo household, chakula inapatikana, afya, mtoto akona, mzazi akona proper health seeking behavior. Mtoto akigonjeka si eti anawekwa nyumbani, acha tuangalie tutaenda kesho. Proper health seeking behavior, mtoto akigonjeka anaenda hospitali. Mtoto pia wanaenda therapy kwa sababu kuna transport ya kumpeleka aende rehabilitation. Mtoto akihitaji wheelchair, hiyo iko kwa sababu tumeempower mama.
Yaani vyote vinakabidhiwa. Asante sana Esther. Yambo, nitakuja kwako. Esther amezungumza tamaduni imetukosea sana. Tamaduni ndiyo inayochangia pakubwa swala zima la unyanyapaa. Pale familia, baba husika wa mtoto anaposema huyu si wangu, jamii yetu haijawahi leta mtoto wa aina hii. Kuna sheria ambazo mimi kama mzazi anapofanya hivyo naweza kimbia na nisaidike.
Sheria iko ambayo inalinda watoto kulingana na ubaguzi wa aina hiyo. Sheria inasema parental responsibility ama kule mzazi anapowajibika inafaa iwe katika baba na katika mama. Wote wana jukumu wa kulinda wale watoto na kuweza kuwakuza katika maadili mema na makazi ambayo yako salama. Lakini ikiwa baba ametekeleza wajibu wake, una haki kuchukua ile kesi, unakuja kwa shirika kama FIDA ambao tunakuanzia na pale mnajaribu kuzungumza wewe na baba muweze kuona kama mtapata uwiano. Lakini mkipata hamwezi kuelewana, tunakwambia baba, sasa uko na majukumu pia wewe ya kulinda mtoto. Sheria katika katiba inasema baba na mama wote wako na majukumu ya kulinda yule mtoto. Mama amewajibika, na je, wewe wajibu wako uko wapi? Na ikiwa huwezi kuwajibika, tunakupatia siku kadhaa na tunakwambia uwajibike. Ukishindwa kuwajibika, tunamuita mama, tunamwambia tupatie yale makaratasi yako ya kuonyesha mtoto ni wako, baba mtoto ni huyu, na yale malalamishi ambayo uko nayo na ni kwa muda gani umekuwa ukiangalia yule mtoto. Tukimaliza na hapo, tunaenda tunawakilisha ama tunawasilisha Kesi kotini. Pale tunangoja koti isikize upande wote, iweze kusikiza upande wa mama, upande wa baba na utoe uamuzi. Kando na hayo, pia kuna zile kesi ambazo tunafanya zinaitwa strategic impact litigation. Zile kesi ambazo tunachukua kwa ujumla kuweza kusaidia sekta kubwa, tuseme kama kina mama wale ambao pengine wanadhulumiwa kulingana na vile wako na watoto ambao ni walemavu. So tunachukua zile kesi tunawasilisha mbele ya mahakama, tunasema tunataka sheria iwe kuna mambo fulani na fulani tunataka yazingatiwe ili maisha ya hawa watoto yaweze kusaidika. So hizo kesi pia tunazichukua. Kando na hayo, FIDA haiwezi kufanya kazi peke yake. Kuna wale mawakili ambao tunashirikiana nao, wale ambao wanatusaidia wanaitwa pro bono lawyers. Pia hao kesi ni nyingi na hatuwezi kuzifanya zote peke yetu. Kwa hivyo kuna wale wengi wote na wale FIDA membership, kina mama ama wasichana ambao wanakubali kuingia katika shirika la FIDA Kenya kuweza kusaidia kuchukua zile kesi na kuzifanya bila malipo. Wako wengi ambao wamejitolea watachukua kesi kama hizi, they are deserving, na ni zile kesi ambao ukichukua wewe mwenyewe unajua nimerudisha katika jamii, ile hali yangu naweza kukusaidia kivipi, nirudishe mkono katika jamii na nisaidie mama aweze kupata haki yake. Kando na hao vile alivyosema, kuna pia ile ya psychological support. Tunasaidia kina mama wale ambao pengine mawazo yamewazidi, tuwaweke katika vikundi tunaita group therapy, ambao wanaweza kuhamasishiana, kuelewana na kusema haya ndo mambo ambayo tumepitia, hizi ni changamoto. Tuseme Evelyn akaja akatueleza nimepitia changamoto hii, nimepitia changamoto ile, na akasikizwa.
Na akasikizwa. Kwa hivyo sheria ipo ya kusaidia kina mama wasiogope hapa nje, wanaweza kimbia na wakasaidika.
Yes, sheria ipo.
Asante sana, tupo na dakika kidogo sana za kuhesabu. Evelyn, nitakuwa naja kwako kisha tusonge kwake Esther, na mwisho kabisa, kwa mama anayetutazama, motisha gani utampatia asikate tamaa, asonge mbele, na kinachozunguka sasa kwa watoto kupotea, una neno gani kwake?
Okay. Ningependa kusema kwa mama wenzangu, hii safari ni ndefu. Tusichoke. Tusichoke na tusichoke na watoto. Tulinde watoto vizuri mpaka mwisho vile Mungu alipanga. And then ningependa kushukuru Action Foundation. Mimi vile unaniona hivi ni kwa sababu ya Action Foundation. Hapo ndio nilipata usaidizi. Kuna free therapy, tuna interact na wamama wenzetu, we encourage each other, and that's now I'm now empowered. I can speak in front of people and I have accepted my child condition. Nashukuru Action Foundation, muendelee tu na hiyo kazi yenu hivyo, mzidi kutusaidia na tunashukuru. Mungu awabariki.
Asante. Esther, tukimalizia, kina mama utawasaidia na mchango upi wa kujifaa katika jamii?
Okay, kwenye shirika letu la Action Foundation, kazi yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba the quality of life of children and youth with disabilities imepewa kipaumbele. So wakati ambapo tunafanya kazi yetu ya the Action Foundation, tuko na pillars tatu. Ya kwanza ni kuhakikisha kwamba watoto wamepata equal opportunities za kupata services, healthcare, education. Na hapo tuko na program ya child health and development, maneno ya masomo na pia maneno ya empowerment kwa adolescents. Pia tunazingatia maneno ya data na evidence generation, maneno ya research kuhusu watoto walemavu, hiyo pia tunafanya, na pia maneno ya advocacy. Tuna advocate sana sana kuhusu inclusive rights for children and women with disabilities. Na wakati ambapo tunafanya kazi yetu, kazi yetu sana sana ni ya maneno ya disability, maneno ya disability inclusive early childhood development, ambao watoto watapata aje maneno ya healthcare. Katika maneno ya healthcare sana sana tunafanya kazi na the government health facilities. Tuko kwenye kaunti 11 katika nchi yetu ya Kenya, na tunajaribu kuona ambavyo tunaweza decentralize maneno ya rehabilitation. Maanake kwa sahii rehabilitation inatoka kutoka level 4 ya hospitali kwenda juu. Na watu wengi ukiangalia kwenye hii nchi, watu wengi wako wanaenda kutoka level 2, level 3. So tumejaribu kuangalia ambavyo tunaweza, if rehabilitation inaweza kuwa kwa hizi kada za chini hospitali, na tuko na tumeshirikiana na serikali kuona kama hiyo inaweza fanyika, na kuna hospitali tatu tumeweza kusupport za level 2 na level 3.
Tuone kwamba hiyo services ziko easily accessible kwa watoto bila majukumu ya transport, kulipia hiyo hospitali. Assistive technology pia hiyo ambayo wanahitaji kufanya vitu zao za kila siku inakuwa accessible na kwa bei ambayo inastahili.
Inastahili. Asante sana. Yambo, tukimalizia, afisi ya Inspector Jenerali wa Polisi inajituma sana, jopo maalum ambalo lilitengezwa kuangazia kesi za mauaji, visa vya ukatili miongoni mwa kina mama na watoto. Labda ni lipi ambalo unaweza sukumia lifanyike zaidi kuhakikishia usalama watoto na wanawake humu nchini?
Naam, ningependa kusema kile ambao tufanye zaidi ni kuwa tuwajibike. Uwajibikaji umekosa sana, na kila shirika liweze kuwajibika, ndo tutaweza kusaidia kina mama na watoto, na visa hivi tutaweza kuviangamiza. Pia mashirika kama yetu ambayo yanasimamia kina mama, msiogope kuja, msiogope kusikizwa. Tuko hapa kutetea haki za kina mama, ndio maana linaitwa Federation of Women Lawyers. Kazi yetu ni kutetea haki za kina mama na watoto, na tutasimama na kila mama na mtoto pale anapodhulumiwa ili aweze kupata haki yake.
Asante, asante sana.
Naam.
Amekuwa ni Brenda Yambo, wakili, Evelyn Ouma, mwakilishi wa walezi, na Esther Ngatho ambaye ni afisa wa afya. Shukran sana kwa mchango wenu, kikao ambacho kimekuwa murwa sana kwa kusaidia kina mama na watoto pale nyumbani wanaotutazama, hasa wanaoishi na ulemavu. Sina la ziada kufikia hapa, nitakuwa tunakunja jamvi la yanayojiri mwendo wa saa 7 kamili. Utakuwa unapata taarifa kwa lugha ya Kimombo. Mimi nimekuwa kwako jina Milia Kisenya na kutakia alasiri njema.